Uliza swali, wewe ni CEO wa masingle mother.
Mm.
Hili tatizo ni kubwa kiasi gani kwa masingle mother unaokutana nao? Kabla hujajibu ile, nijibu swali hili hapa.
Mhm.
Unadhani wewe ni single mother kwa sababu mimba ilikataliwa?
Hapana, nafikiri mimi ni kwa sababu nimechagua kuwa. Yeah, kwa upande wangu mimi niliona kama huu upande niko upande ambao una amani zaidi. Yaani niliangalia amani kuliko yes.
Uliangalia maana. Mwamba hapa unataka kuchangia?
Blaza, kuna kitu unajua watu wengi hawajagundua. Kuna wanawake wanawakatalia mimba wanaume zao.
Wanakatala mimba au watoto?
No.
Wafafanulie.
Mwanamke amepata mimba na John, lakini anamkataa John, bana, hii sio. Wewe sio wewe.
Anamtagi mwingine.
Ah, yeye hapo anamtagi mwingine. So wewe. Hiyo naona fikiri kwenye kichwa cha habari ulikuja.
Mwenye okoto fulani.
Mtu mzito.
Okay, sasa kwa kuwa wewe uko na masingle mothers, nimekuuliza ukubwa wa hili tatizo, kukataa mimba.
Mhm. Ukubwa wa hili tatizo ni mkubwa sana kwa sababu single mother wako wengi sana.
Unadhani single mother ni wengi kwa ajili ya wakataliwa mimba?
Kwa sababu wanakataliwa, yes, na lakini kwa sababu pia yes, kwa sababu wanakataliwa na mwisho wa siku wanaume, yani kuna ambao hata kama anaweza akaikubali mimba lakini anaweza asiwe kwenye maisha ya huyo mtoto. Yani mtu anaweza akakubali sawa mimba ni ya kwangu, lakini baada ya kwamba mimba ni ya kwake hayupo kwenye yale maisha.
Kwa nini wanaume kwa tafiti yako wanakataa mimba? Ama wana sita sita kama huyo uliotuambia wa kwako?
Aha. Mimi nafikiri kitu kimoja kama ambavyo ulimsikiza Ombeni hapa alivyokuwa anasema, yani yeye tu alikuwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa na busara kuona kwamba okay, hii haikuwa katika mipango. Tumepanga labda tutazaa 2025, mimba imetokea 2024, nini kifanyike? Kwa hiyo ambayo watu wengi sana ambacho kwa tafiti yangu mimi ndogo ambayo nimekutana nayo kutokana na watu ambao na deal nao, mara nyingi nafikiri tunakuwa tuko sehemu ambazo sio sahihi. Aha. Na wanawake wengi sisi wanawake wengi tuna ile kwamba anafikiria kwamba ukipata mimba unaweza ukakuta anamsumbua sana. Yaani kuna mwanaume ambaye anamsumbua sana, lakini anaona kwamba njia pekee ya kumfanya huyu mwanaume aendelee kukua kwenye maisha yangu ni kuzaa naye, kwa sababu nikishazaa naye atataka kumuona mtoto wake, atataka labda kuwa karibu kwa sababu ya mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anahisi kwamba kuna mambo yatakaa vizuri.
Okay.
Lakini hiyo ilikuwa ni zamani. Unajua zamani ndio ilikuwa utampa mtoto wa mtu mimba na ni lazima kwamba utamuoa.
Utaamua siku hizi
Unaelewa? Lakini siku hizi unapewa mimba, unahangaika na mimba yako, unasikia tu
unakomaa nayo. Unadhani kuna baadhi ya wanawake wanawategeshea wanaume mimba?
yes.
Kwa nini?
Ndo kama hivi sasa ambacho
Nadhani.
Hiyo nafikiri naweza nikaijibu mimi vizuri kabisa.
tunachokiongelea kwamba Ushategesha
Ndugu mchambuzi.
Vizuri kabisa.
ndugu mchambuzi.
Vizuri kabisa. Unajua mimi ninaweza kuwa niko na kazi moja ambayo haina high profile. Sio. Pengine mimi natengeneza chapati pale mtaani, machapati yale, umeelewa? Alafu niko na date na labda na fulani.
Fulani.